Shukran kabisa ndugu yangu Muislamu, swali zuri sana uliloliuliza, na haya yalitokea hata enzi za wema waliotangulia. Miongoni mwao ni al-Imam al-A'zam Abi Hanifa rahimahullahu. Alijiliwa na Mayahudi 11. Mayahudi wale wakamfata wakamwambia, sisi hatuamini kama kuna Mungu, na kama Mungu yuko tueleweshe na tuoneshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi. Kwa hiyo haya hayakuanza leo, bali wema na ulama waliotangulia waliwahi kuulizwa maswali kama haya. Lakini al-Imam al-A'zam Abu Hanifa akijulikaniwa kama An-Nu'man ibn Thabit aliwajibu watu hawa walipokuwa wamemuelekea wakimuuliza kuwa sisi hatuamini kama kuna Mungu, na tujibu tukinaishe, tupatie maneno ambayo kwamba yatatuelekeza sisi kuwa kuna Mwenyezi Mungu anayepaswa kuabudiwa. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa alipoulizwa maswali haya alimwambia yule aliyemuuliza ama aliwaambia wale waliomuuliza kuwa nipeni muda kidogo, nipeni muda mchache, kuna jambo nalifanya, lakini nitakapomaliza nitawajibu. Baada ya muda mchache, Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa akawaambia wale mabwana, mimi kulingana na hilo swali mliloniuliza kwa leo sitaweza kuwajibu kwa sababu mimi tayari akili yangu imevurugika, imekorogeka. Wakamwambia, kwa nini umekorogeka na nini? Ni kipi ambacho kwamba kimekushughulisha mpaka sisi ambao kwamba tumekuja kukuuliza masuala ambayo kwamba wewe kama kiongozi wa dini wa Kiislamu utujibu, unatuambia huwezi kutujibu. Ni lipi limetokea kwako wewe? Ambaye mimi ni mfanyabiashara, nimeagiza mzigo wangu kutoka sehemu kadhaa nje ya nchi, na mzigo wangu kuja kwake mpaka upakiwe katika jahazi au meli ndo mzigo unifikie mimi. Lakini kitu ambacho kwamba na mushkili nacho na wasiwasi nacho ni kuwa jahazi ile ama meli ile ambayo kwamba umepakiwa mzigo wangu, hakuna nahodha katika jahazi lile, hakuna mtu ambaye kwamba analiongoza ama anaongoza meli ile. Sasa kitu ninachofia ni kuwa mzigo wangu mimi utapitiliza, badala ya kuwa uteremke katika bandari yangu ipitilize iende katika bandari nyingine. Sasa hicho ndio kitu ambacho kwamba nakihofia, akili yangu mimi haiko sawa. Kwa hiyo nendeni, baada ya muda siku mbili tatu, rudini nyinyi, nitakuwa niko sawa na nitawajibu. Basi wale walisikitika sana, wakamjibu wakamwambia, ikiwa mzigo wako watoka utokako masafa ni marefu, na wewe wadai kuwa hakuna kiongozi katika meli ile, hakuna nahodha katika meli ile, sasa mzigo wako ni kweli utafika? Sisi hili halituingia akilini. Bimaana ni kuwa hatuamini kama kuna chombo ambacho kwamba kitajileta chenyewe mpaka kifike sehemu ambayo kwamba ni husika, ni lazima kitapitiliza. Bwana, umekorogeka na hili haliingia akilini. Si kweli kuwa meli itatoka yenyewe ije mpaka katika bandari yako na upate salama mzigo wako. Al-Imam al-A'zam Abi Hanifa akawajibu wale mabwana akamwambia, ikiwa akili yenu imekataa hili dogo tu la kuwa mzigo hauwezi kuja wenyewe mpaka sehemu ambayo kwamba nipo mimi, lazima kuwe na kiongozi ambao kwamba ataongoza meli ile ili ifike mahala ambapo kwamba ni husika. Kaif huu ulimwengu na vilivyomo ndani ya ulimwengu, jua linapochomoza, jua linapozama, usiku unapoingia, mchana unapodhihiri, haya yote hayawezekani isipokuwa kutakuwa na mmoja ambao kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ndiye anayapeleka haya yote. Sasa jawabu langu ni kuwa hata huu ulimwengu yupo ambao kwamba ameuanzisha, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yupo ambao kwamba anaupeleka, Naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mawaziri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji serikali, bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kupeleka mambo yote yale ambayo kwamba yanaendelea katika ulimwengu huu. Ikiwa ni riziki yangu ipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni ajali yangu ipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kufaulu kwangu kupo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kutofaulu kwangu pia kuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pia ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutofaulu amekupatia ili kukuangalia imani yako mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na isiwe kipimo chako cha mtu kukosa kufanikiwa katika maisha eti ndio ujaji kuwa hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe kufanikiwa wale ambao kwamba hawamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kipimo chako cha kujulisha kuwa hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhatuhu lam yuflituhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yumli lidhalimi, humpatia muda mtu dhalim, mtu ambaye kwamba ni mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, mtu ambaye kwamba ni mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kuwapiga wengine na kuwanyang'anya wengine. Hata idha akhadhatuhu lam yufituhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa muda afanye yale machafu, afanye yale mabaya, afanye yale yenye kumkasirisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapomtia katika mkono wake, basi hawezi kumwepuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kupeleka mambo yote haya ambayo kwamba twayashuhudilia katika huu ulimwengu. Hakuna mwingine mwenye kuyapeleka isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.